Murtaza Mangungu amesema wazi kwamba basi hilo limeuzwa, wana Simba msidanganywe, gari sio bovu.
Unajua viongozi wa Simba wengi waliopo ni wajanja wajanja, lakini wakajitoa muhanga na kuwaeleza mashabiki na wanachama ukweli, kwa sababu namkubali sana Mangungu na huwa namfuatilia mara nyingi. Ni mtu ambaye hakunyoka, anakuwa straight katika yale maamuzi yake anayofanya, kitu gani afanye kwa wakati gani ulio sahihi. Kwa hiyo kutoka hadharani na kusema bwana kiukweli basi imeuzwa ni kitu ambacho nampongeza kwa kuachana mashabiki na wanachama wa Simba ambao kidogo wanayumbishwa yumbishwa na viongozi ambao wajanja wajanja. Kwa hiyo ukiangalia Mangungu ni mtu ambaye yupo straight sana. Amesema ukweli kwamba bwana basi imeuzwa, basi sio bovu, basi si nini, amenyoka tu bwana basi imeuzwa. Umeelewa? Lakini kitu ambacho amekuja kujitetea amesema imeuza katika utaratibu maalum. So utaratibu maalum ndio tunawaambia wana Simba kwamba sisi tunawaambia tangia mwanzo basi ishauzwa. Utaratibu maalum ulikuwa wauze basi wasajili wachezaji. Umeelewa? Mwisho wa siku wakauza basi wakafanya nauli ya kwendea Dubai. Umeelewa? Yeah, wameuza basi wameenda Dubai. Wachezaji wameungaunga, ndio maana mwisho wa siku wamerudisha tena wale wale wazee. Saido sio nani, yani bado wana beti bado wana kwenye usajili Simba wanateseka sana, kwa sababu kaida yao wanafanya usajili bila kumfuatilia mchezaji profile yake. Yani mtu akitoka, oh yule yupo fresh yule, ah fresh, mlete. Wanakaa sana highlight za YouTube Simba katika usajili wao mara nyingi. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, sisi tuliwaambia tangia mwanzo basi haipo na ishauzwa, akawabisha, kwa sababu sisi tuliosomea nchini Cuba tunaelewa, na sisi tunakuwa kwanza kupata mambo kwa wapinzani kuliko hata wao wenyewe. Wao wenyewe kwa sababu wanaipenda klabu yao. Oh ipo basi, nini wanaamini, lakini tuwaambie bwana basi imeuzwa, wakawabisha. Kwa leo Mangungu Murtaza ameongea ukweli kwamba basi imeuzwa. Sasa sijui watakuwa nini la kusema.
Hii taarifa hii unaweza ukaiona vipi? Kwa sababu taarifa ya kwanza baadhi ya watu na viongozi wa Simba walikuwa wakiwaaminisha watu kwamba basi hilo liko kwa fundi garage, lakini leo inatolewa taarifa hii. Kila ukiangalia taarifa hizi ambazo zinatolewa na viongozi wa Simba, una kipi cha kuzungumza hapa mwananchi?
Kitu cha kuzungumza, mashabiki wa Simba wa makini na uongozi wao ambao upo ndani ya Simba. Na kama inawezekanika katika uchaguzi mkuu na ukuja huyu Murtaza wamchague, anaweza akawafikisha mbali. Huyu ni ushauri tu wa bure, kwa sababu ushauri siku zote haui wa gharama, ushauri wa bure. Kitu ambacho tunachowaambia wana Simba wawe waelewa, sio wao wanasikiliza sisi wana Yanga. Muda mwingine sisi tunakuwa na habari nyeti za kutoka ndani ya kwao, hata muda mwingine wao wanataka habari nyeti kutoka ndani ya kwao. Ndio maana mimi sometimes nikipata habari, mchezaji fulani hivi na hivi au kitu fulani hivi na hivi, wanaozungumza wapinzani, wao wanatafakari na kufuatilia kwa kina jambo. Inawezekana wao ndio wanakuwa watu wa kwanza kupata, si unajua wanafuatilia, kwa sababu unakuta sometimes sisi wenye timu yetu hatufuatilii sana mambo ya ndani, wao ndio wanakuwa mbele kufuatilia. Kwa hiyo nawaambia wana Simba wao waelewa basi, tunapoambia jambo sio wabishi. Basi imeuzwa. Bado sasa hivi wataendelea kukodi Costa. Kwa hiyo wana Simba muda mwingine tunapoeleza majambo, hususan mashabiki wao huko tunaishi nao huko mtaani, wao waelewa basi imeuzwa, na sisi tunajua hilo mwanzo. Na ile basi ya mwanzo ile ya msimu mingapi iliyopita nyuma, basi ya zamani na maanisha iliuzwa ile, na sisi tuliwaambia bwana imeuzwa, akawabishi. Oh ile ipo si mipaki imeuzwa. Mwisho wa siku tukaletea mpaka ushahidi wa mapicha nayo hapa kwenye simu. Inafanya kazi kila da kila da kila da. Imeuzwa ile basi ya mwana tena ishauzwa.
Hii unaweza kuizungumziaje? Kwa sababu wananchi basi lao la zamani la ambalo lisema waliopewa wote Simba na Yanga kwa pamoja na mdhamini mmoja kipindi kile Kilimanjaro, Yanga bado wanalo, wanalitumia Yanga Princess, lakini Simba hawana. Ukiangalia hii vipi hii Yanga na Simba?
Yanga na Simba kuna utofauti mkubwa sana. Utofauti mkubwa wake kwanza tunakuja hapo katika mabasi. Sisi hatuna shida ya kipesa, kwa sababu wao wameuza hilo basi kwa sababu wana shida ya hela. Hawana pesa Simba. Sasa hivi Simba wana pesa, sisi hatuna shida yoyote ndani ya Yanga sasa hivi. Ukitazama basi la misimu mingapi ipo wanatumia Yanga Princess, na hiyo wanaitumia sio kwamba hatuna uwezo wa kununua basi jingine au kwa hapa basi nyingine au Princess, lakini kwa sababu basi ipo bado chuma kipya tumewapa watumie wao, na basi nyingine mpya tena ipo tena tunayo. Wao wameuza zote, ile tuliopewa wote ile wameuza, ijuzi tena wameuza. Umeelewa? Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa hapo kati yao na sisi. Sisi tutakuwa juu zaidi yao siku zote kwa kitu chochote kile, sisi tutabaki kuwa juu.
Wanakuambia Simba Wanakuambia wao ndio timu bora, lakini pia timu yenye fedha Tanzania. Kwa kipindi chote hicho miezi takriban mitatu, gari hawana basi, wanatumia Costa. Walishindwa kununua basi jipya
Yaani kwanza hizo
wakiwa na tajiri Mo Dewji.
bosi wa mchongo. Yaani kwanza wajirekebishe kwanza katika masuala ya kujinadi kwamba wao timu tajiri Tanzania. Kwanza wana uchumi upi? Wana vyanzo gani vya kuwafanya wao wana pesa? Ukitazama hamna kwa haraka haraka. Bali kichobaki ni wao tu kufarijiana wao kwa wao na viongozi wao, ujanja ujanja mwingi kilichobaki ndani ya Simba basi. Lakini ukiangalia sisi ndani ya Yanga tuna mipango kazi, na mwaka unafungwa, ilitoka ripoti ya makusanyo yote ya pesa, kipi tumeingiza, kipi tumetoa, na ikaweka hadharani, mashabiki tukajua na wanachama tukajua, yaani kila kitu public. Lakini Simba wamekuwa watu wa kuficha sana vitu vyao, mwisho wa siku ndo kama hivi. Lakini wakisema kwamba wao sijui timu tajiri, hamna, utajiri wao uko wapi? Mo leo hii Mo akisema aondoke na timu imekufa. Leo hii GSM Galb sio mtu wa tamaa. Yeye alichokuja kuja kuisaidia Yanga, yani kuweka mikakati kwamba hata siku ikitokea akiondoka, kwa sababu hamna kitu kinachodumu milele duniani, kwamba hata siku akiondoka basi Yanga iweze kujitegemea yenyewe. Kwa hiyo kilichobaki kutuwekea mipango iliyo thabiti na endelevu kama ya kujisajili wanachama kidigitali, uuzaji wa jezi, mambo ya jezi feki feki sasa hivi hamna, uuzaji wa jezi, yani klabu hiyo ina uwezo wa kuuza jezi wenyewe na vitu vingi tu. Unaona kabisa kwamba mipango kazi, kwamba hata siku ikitokea, yeye mwenyewe anasema hata siku ikitokea nimetoka, au sio? Klabu iweze kujiendesha, klabu ina chanzo cha mapato. Simba sijaona bado, sijaona mipango yao kazi ya kusema kwamba kinachofanya wao matajiri. Kwa watabaki tu kujiita matajiri mdomoni, hususan mashabiki. Umeelewa? Lakini sisi mashabiki na wanachama tunacho cha kujivunia ndani ya Yanga. Kwa hiyo wao ongee porojo zao kwamba hao ni matajiri, lakini si matajiri, tumetulia.
Hivi kwa mfano ingekuwa ni Yanga ndio basi lao limechukuliwa na mdhamini, mpaka sasa hivi wangekosa kweli basi, wangekuwa wanapanda Costa.
I say, yani Yanga ya sasa hivi sio ya kupanda Costa wala sio Yanga ya kupanda daladala. Yanga sasa hivi tunakuelekea sasa hivi tunataka kununua ndege, tumiliki ndege ya kwetu, chopa moja hatari sana. Mechi yote hata hiyo tunacheza Mtwara na ndege, tucheze Mwanza, hata tuende Morogoro na ndege. Labda tu hiyo mikoa husika ambayo tunaenda kucheza hizo mechi kisiwe na uwanja wa ndege wa kutoa ile ndege. Umeelewa? Kwa hiyo kwamba itatokea kwamba eti sisi tukose usafiri, yani kwanza hiyo kitu hakitokuja kutokea. Hakitokuja kutokea. Ukiangalia Yanga sasa hivi hata inayokuja ni balaa. Kwa hiyo wao wacha wapande daladala, sisi tunapanda mabasi ya kibabe, na kama ikija kutokea tumekosa basi tutapata labda imepata matatizo, labda ajali, imepata shida yoyote, imeharibika, matengenezo makubwa, bosi tu anapiga simu moja, tuletee basi na kuja basi. Sisi hatuwezi tukakodi kosa hata siku moja.